Sasa mimi nimekuita hapa ndugu yangu.
Ndio.
Kukuta kwangu.
Ndio mama.
Nimekuita kwa mapenzi. Subiri basi kwanza, hebu subiri. Nilichokukuitia hapa kikubwa. Mimi bwana nashukuru kwa toka kipindi tulichoanzia mpaka hapa tulipofikia. Kwa hali na mali tumekuwa pamoja kwa mapenzi yote, lakini mimi leo nimekuja kukutambulisha kwamba huyu ndio mchumba wangu ambaye nataka kufunga ndoa naye.
Unasemaje? Latifa, unachoongea uko serious? Unachoongea unamaanisha ama kitu gani?
Yaani ninachokiongea ndio ninachokimaanisha. Huyu ndiye mchumba ambaye nataka kufunga naye ndoa.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Nimekukosea nini? Kama kulikuwa kuna tatizo ungeniita, ungeniambia bwana 1 2 3 please nakuomba. Latifa, angalia gharama nilizozitupa mimi, angalia. Mwaka wa kwanza chuo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu chuo, vyote nalipa mimi, gharama zangu nalipa. Kumbuka nini kwani shida?
Sheta, Sheta, hebu nisikilize Sheta, hebu nisikilize.
Nimekukosea nini? Hivi kweli umesahau tulikotoka, malengo tuliyoyapanga, gharama nilizozitoa kweli, haki ya Mungu kweli, umesahau yote? Yote umesahau.
Hebu sikiliza Sheta. Hayo malengo ambayo uliweka, ulikuwa labda unafanya kazi. Maana kazi ndio ilikuwa na malengo kwamba ikifikia wakati huu nijenge nyumba, ninunue gari, nifanye hivi. Lakini tulikuwa katika mapenzi. Katika mapenzi ni kitu kama mnasaidiana yani. Huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Na mimi nilikuwa nakuridhisha. Sasa unakisema kwamba mimi ulikuwa unanifanyia hivi na kwa kama unanisimanga. Kwa hiyo nimefanya kosa Yaani nyinyi mmezoea ile ambayo kwamba mtu unakutana naye njiani unapiga simu apokee.
Please, naomba.
Haya ni mapenzi. Mapenzi na mwisho, sitaki kuforce mapenzi baba. Mimi huyu ndio nataka nifunge naye ndoa. Na ndio naona kwamba mimi ananifaa.
Haya.
Mimi na wewe naona basi.
Kuomba please, niko chini ya miguu yako.
Jamani, naomba hebu unielewe.
Nakuomba please, niko
Bibi tu.
Haki ya Mungu mimi najuta, ni gharama nilizozitoa zote zile kweli. Eh? Mimi haki ya Mungu leo inauma kweli yani. Mimi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, sasa mimi natupa gharama zangu tu zote na tulikuwa tuna malengo mazuri. Kweli. Kwa nini mmeamua kufanya hivyo lakini? Nimekosa nini mimi? Ndio kusema mara sakata